Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati tena tumekutana kupiana taarifa zote ambazo tunatumia kwenye mitandao ya kijamii. Tuko na Mange Kimambi pamoja na rafiki yake Mwamvita Makamba. Dada yetu bana, hawa dada zetu jana Mange Kimambi alikuwa amelewa, alikuwa anaandika vitu vya ajabu kweli kweli kwenye page yake ya Instagram, hata vitu havisomeki vingine, akawa na post video mpaka watu wakaanza kumuonea huruma, akamwambia kwamba ni wewe unachokitafuta utakipata, kwa sababu huyu hapa Mwamvita ushawahi kumtukana sana na ukamdhalilisha, alafu umefika kwake umeanza kunywa mapombe na umelewa. Watu wakaanza kumwambia kwamba utawekewa sumu, wengine wanamwambia kwamba kuwa makini Mange Kimambi. Watu wakaonyesha ni jinsi gani wanamjali. Sasa kile kitendo cha kuonyesha wanamjali wa Tanzania wengi wakimpa onyo ajitathmini, ajitahadharishe kwamba simwamini huyu Mwamvita. Yeye amekuja kuwajibu, na hapa anaonyesha location, yupo The Plaza 5th Avenue at Central Park South at South Africa jamani. Ni 5th Avenue at Central Park South. Ndio location ambayo inaonyesha dada yetu yupo pale. Ameweza kupiga picha akiwa na huyu dada Mwamvita na akasema kwamba New York with my sister, ndipo New York with my sister Mwamvita Makamba. Guys, leo ndo nimejua Tanzania mnanipenda sana. I say you guys care about me. Leo ndo nimejua, sio kwa concern zenu DM na WhatsApp imejaa message za kunicheck. Nawapenda mpaka nawapenda tena. Na kwa nyie wenye worry eti Mwamvita atanizuru sijui nini, guys, urafiki wangu na Mwamvita umeanza hata boke sijamzaa. Labda kabla ya siasa, kabla hata kaka yake hajarudi TZ kuanza siasa. Ushoga wetu ni beyond politics. Asikama angekuwa wa kunizuru angenizuru kabla hata nyie hamjanijua. I trust her with me life. Kwamba huyu sio shoga yangu wala rafiki yangu, huyu ni ndugu yangu. Ni hayo tu jamani, yani ni hayo tu. Kwa Mange Kimambi anasema kwamba anatoa wasiwasi kwamba wale wote ambao wanamtafuta wanamwambia kwamba huyu dada atakuzuru, mara unalewa sana, achana na kunywa pombe, angalia huyu anaweza akatumiwa kwa sababu wewe viongozi wa serikali ya Tanzania ushaga watukana sana. Kwa anaweza akatumiwa kama nafasi na viongozi alafu akafanyia vitu vya ajabu, lakini akamwambia kwamba hawezi kunifanyia hivyo kwa sababu angekuwa ni kunifanyia hivyo angenifanyia hivyo kitambo sana, hata kabla nyinyi watu wa Instagram hamjanijua. Wasema haya tuchukue majembe tukalime, yani case closed. Wasema kama mmependeza wenyewe dada, jana ndio ulewe vile caption zako zikawa kama za bwanake Zamaradi. Wasema kama ule mwandiko wa Shabani wa ulisi ulifikaje kwenye caption zako? Wasema swala ni moja tu, unalewaje wakati una siri za watu? Wasema sasa ngoja ni ile kozi nimeshindwa kabisa kula, nawaza kama upo salama kozi ulivyolewa nilimuona Manara kwenye video ulioposti kashika msumeno. Dada, hauna taarifa za Mohbad wa Nigeria. Wasikwamba usilewe tena, sawa dada. Alafu jana ulivyolewa wale waleta siri za watu walikuwa na hofu sana. Usiwe unalewa mai, umebeba siri za watu wengi mno. Wasema I love this for the boss of you, mashallah. Mungu awazidishie mapenzi Mange Kimambi pamoja na Mwamvita. Wasema kwamba ila kumbuka wengi waliohudhurika walitendwa na marafiki wa karibu, yani walijiita mpaka ndugu, lakini wakatendana. Unayemwamini kwa asilimia zote anaweza kuwa ndo adui yako mkubwa, tofauti na unavyofikiria. So waliokutumia message DM wakawa na hofu na huyo shoga yako kwamba anaweza kukuzuru, hakukosea tena. Haya usingewazodoa hivyo, anaweza akawa ni nyoka huyo, ndo alitumwa cause ni rafiki yako wa karibu, hatoweza kuwa na shaka. Be careful dada wa taifa. Na mimi ni moja wanaopinga kwamba huyu unemwita shoga huenda akachukua mpunga mrefu mno ili aje kukumaliza. Wasema looking so good, boss of you. Wasema kwamba dadake tumekumiss kweli kweli. Huyu hapa ni Iron Lady akiambiwa na Mange Kimambi wamemiss kweli kweli. Bila shaka ushatafuta supu nzito yenye malimao ya kutosha ili kuondoa hangover. Wasema kwamba watu wanaua Wanaua wazazi wao. Urafiki ni kitu gani bwana? Japo mimi sio mmojawapo nilohisi atakuzuru, lakini usimwamini mtu yeyote. Wasema kigauni kama unaenda kucheza lede. Wasema eti Damange na wewe ulichafua hali ya hewa. Ipo siku utasema tu hiyo ni January mission, we warning you. Wasema mimi nataka kujua kama hangover ya pombe za Kimarekani ni sawa na hizi za huku kwetu za TBL, huamki na nguvu kabisa. Wasema kwamba sio ajabu ndio chakula hicho au ni cha kuonja. Wasema taifa linakuhitaji Mange, wewe ni mtu muhimu sana serikalini. Mama alikualika uje tufanye kazi, lakini kuwa makini sana. Umependeza mwaya MANGEKIMAMBI, umeandika vizuri. I hope pombe zimekata. Sema tunaachaje kukupenda kwa zile caption zako za jana. Hichi chakula cha watu wawili jamani. Leo unywe tena, tulienjoy sana misamba, maana jana ulijua kujipostisha majitujitu ya ovyo, ni kiasi kwamba hata hatuelewi nini ulichokuwa unakiposti. Wanasema kwamba tunakupenda dada Mange, ndio maana tunakwambia uwe makini sana, trust nobody, usiamini mtu yeyote katika maisha haya kwa sababu peoples wanabadilika sana. Wanasema kwamba Mange, ukiona pombe kimbia mbali sana. Kimbia sana kwa sababu zinakuharibu maisha, zitakuja kuharibia maisha yako wewe. Wasema kwamba hichi ndicho chakula cha watu wawili jamani. Wasema cha pombe hatimaye ameamka salama. Halafu Damange usikute gauni umenunua madola na ilivyo sasa ya hovyo. Kama umenunua kwa pesa nyingi, aisee ni hatari. Wasema da aisee nilikuwa nawaza ile connection ndio basi tena naipataje sasa kwa mfano, kumbe pombe zilikuisha. Nilijua connection iliendelea baada ya kuwa umelewa kiasi kile. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo chini na sisi tunayo. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kwa kuhakikisha kabisa na taarifa zote sisi tutapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Endelea kuenjoy na update zetu ambazo sisi tutapita nazo daily. See you once you see me.